Sasa kuna adabu ambazo ahlul ilmi wanazitaja, zile adabu nikah fil Islam, zile adabu za ndoa au tuseme zile taratibu za ndoa katika Uislamu. Taratibu ya kwanza ni muhimu sana, wanachuoni watuambia ni hasanun niyya fi nikah. Mwenye kutaka kuoa kwanza awe na nia njema, atakase nia katika jambo la kuoa. Kitu muhimu sana hiki. Kinyume na hivyo, nia isipokuwa madhubuti, isipokuwa sawasawa katika jambo la kuoa, utaoa huyu na utamtamani yule na yule na yule mpaka utamaliza dunia yote. Takasa nia katika jambo la kuoa, wadhalika bi ayyanwiya, na yawa hivyo kwa mtu kunuia binikahihi alifaf, mtu akusudie kwa kule kuoa kwake, akusudie kujizuia. Yani jambo la kwanza muhimu sana, unakusudia kuoa, lenga kusudia kwa hiyo ndoa yako upate kujikinga na kujizuia kutokana na uchafu wa zinaa. Kinyume na hivyo, ukiwa unaoa tu kwamba umeoa tu, basi unaweza ukamaliza wanawake. Lakini ikiwa nia yako kwamba ninaoa, ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala anizuie kutokana na uchafu, anilinde kutokana na uchafu wa zinaa, Allah subhanahu wa ta'ala akufanyia wepesi. Hasa hasa katika hizi fitna tulizo nazo katika dunia ya leo, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliyetuambia thalathatun haqqun ala Allah ta'ala aunuhum, mambo matatu ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kusaidia juu ya hayo mambo matatu. Mambo matatu ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala kutia msaada hapo. Jambo la kwanza, Mtume alayhi salatu wassalam akasema almujahidu fi sabilillah, yule anayepigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapigana jihadi kweli, ni mkweli katika nafsi yake, anapigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsaidia mtu huyo. Jambo la pili, walmukatab alladhi yuridu al-ada, na yule mtumwa aliyeandikishana na bwana wake kuwa ukitoa kiasi fulani au kitu fulani basi utakuwa huru. Yule mtumwa ambaye ameandikishana na sayidi wake, bwana wake, kuwa ukitoa kiasi fulani basi utakuwa huru, huyu ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsaidia. Kadhalika wanakih alladhi yuridu al-afaf, na yule muoaji ambaye anakusudia kujikinga kwa ndoa yake kutokana na uchafu wa zinaa, ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsaidia mtu huyo. Hili ni jambo la kwanza. Wakati unakusudia kuoa, ndugu yangu, utaratibu huu upitie kwenye kichwa yako, kwenye akili yako, kuwa jambo la ndoa unataka kuoa, lakini umuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lako hilo. Ukishaoa basi Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie na akulinde kutokana na uchafu wa zinaa. Kinyume chake, ndugu zanguni, leo tunaona mengi. Kuna mtu ameoa lakini bado tuka nje, au sio? Mambo si yapo haya. Yaani mtu kaoa na mara nyingine ana mke mmoja au wawili au watatu, na mara nyingine hata wanne, na anatoka. Kwa nini? Kwa sababu huyu hakumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie, amsaidie katika ndoa yake hiyo iwe ni sababu ya kujikinga kutokana na uchafu wa zinaa. Hakufanya hivyo. Sasa hili ni jambo muhimu sana katika jambo la ndoa. Jambo la pili, ahlul ilmi watuambia bi ay yakhtara sahibata ad-din, maarufu hili jambo kwamba wewe unakusudia kuoa, hebu chagua mwanamke mwenye dini. Hili ni jambo maarufu maarufu hili. Baada ya kuweka nia yako kuwa njema, sasa liendee jambo, tafuta mwanamke mwenye dini. Hili litakusaidia sana, na adilla katika hili ziko wazi. Tunkahu almar'atu liarba'in, nenda mpaka mwisho kule, walidiniha, au sio? Ziko wazi. Usioe mwanamke mujarradi wa uzuri alionao wakati hana dini, ni hatari. Nyumba yako utaikimbia mwenyewe. Leo tutashuhudia vituko vingi. Mimi natoa mfano mmoja. Mara nyingi tuwaona humu Watu wengi ukiswali baada, ukiswali isha, yani swala ya isha ikiswaliwa hivi, si baada ya isha watu watoka kwenda majumbani, jamaa mkuta pale msikitini, wamuuliza, je, vipi, mbona uendi? Yani kwa maana wewe una mke unakaa hapa fanya nini? Mbona uendi nyumbani, urudi nyumbani? Mbona wewe acha tu shekhe, nyumbani kwangu kuna faru. Sasa kitu cha ajabu, mke kaoa yeye, nyumba ni ya kwake, anakimbia yeye. Hii mambo yanakwendaje haya? Yaani wewe unamlisha mwanamke, unamvika, umemtafutia mahala pa kulala, alafu wewe ndo unakimbia nyumba. Yaani maana yake atajizungusha pale msikitini pale, akiona msikiti milango ya msikitini inafungwa, ataondoka pale ataenda kwenye kijiwe ya kahawa Al-Kasusu. Ataenda pale, atapoteza muda pale. Yaani anakusudia nini? Akifika nyumbani mke wake amelala. Kwa sababu akimkuta yuko macho mke wake, hiyo fujo yake haiwezi. Mwanamke mwenye maneno akute mke wake amelala, alafu anavizia kuingia kwenye neti. Na kujua ile taratibu, alafu aingiza kichwa hivi na amgusi. Mwanamke kaoa yeye. Sasa si matatizo. Sasa wewe Mtume akwambia hebu chagua, tafuta mwanamke mwenye dini. Hujamuelewa? Yaani kuna mambo mengi utanusurika ndugu yangu. Kuna mambo mengi utanusurika kwa mwanamke mwenye dini. Usioe kwa mujarradi wa uzuri, kwa sababu yote haya Mtume kayataja. Mwanamke huolewa kwa uzuri wake, kwa mali yake, kwa hasabu yake aliyonayo. Lakini yote haya Mtume alayhi salatu wassalam kasimulia kama vile hikaya kwamba waoaji wanaoa kwa mambo haya, lakini wewe tafuta mwanamke mwenye dini, kwa sababu ndio kuna kheri. Kinyume na hivyo utakimbia nyumba yako bila wewe mwenye kutaka. Lakini pia hatua nyingine, tuziendee hatua. Hatua nyingine, mtu ashaoa, makita tumeshatoka kule, mahari ishatoka, wewe ushaoa, ay yad'u ar-rajulu 'inda al-bina, mtu muombe Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuingia kwa mwanamke yule, aombe dua, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala khairi za mwanamke yule na khairi alizoumbiwa kama ilivyokuja katika hadithi, bali ajikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari ya mwanamke yule na shari ya kile alichoumbiwa. Kitu muhimu sana hatua hiyo. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakufanyia wepesi, akakuepusha na mambo mengi sana. Umuombe Allah subhanahu wa ta'ala hili. Mpaka Mtume alayhi salatu wassalam anafundisha hili, jueni ni jambo muhimu sana. Sio waenda tu, watu wana shari zao wameumbiwa nazo bwana. Kuna watu wanashindikana. Yaani vile wakati unaoa mwanzo umeona mpole, lakini wiki tu ashakuchenjia. Yaani wakati unaoa mpaka ujiuliza, ah, huyu atanifanyia ubabe mimi huyu. Yaani wewe alivyopoa. Lakini mzee kaa naye utajua. Mpaka ujiuliza, kwani huyu ndo alikuwa mpole? Hapo wakati ametoka kijijini alikuwa lofa lofa. Wakati anatoka kwao kijijini kule amekuchenjia na hakuelewi. Mara nyingine umekosa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari za mwanamke huyu. Tuko pamoja? Mengine siyafahamika. Hapo mengine huko tufundishaje, au sio? Sasa kama mwanamke ushaingia ndani, hapa mna maswali. Wewe ushaoa, mwanamke ushamwombea dua, ushafika ndani. Ushamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akulinde wewe na mkeo na kile kitakachopatikana kutokana na sheitani, mambo mengine yaendelee, au sio? Huko tufundishanaje huko? Yaani wewe usije kuniuliza maswali baada ya hapo. Maana ulikuwa unataja zile step zile. Sasa baada tayari dua. Baada ya hapo huku hakuna mtu anafundishwa. Kila mtu anajua mwenyewe. Kwenda Sheikh Abu Raudha hapa katika kutia taaliki huenda akaelezea kule kwingine. Lakini ukishaingia ndani mambo mengine hayanaga taaliki. Tumeelewana? Au bado kidogo? Kule ndani kule tumeelewana? Mashaikh, Mtu ashaoa, ashaingia ndani, tumeelewana? Sasa haya hahitaji kufundishana, hahitaji haya kufundishana. Na ndio maana mimi nitakomesha hapo hapa, kap nakata tu kap, jambo limeisha. Kwa sababu kule ndani sasa hahitaji mafunzo kufundishana hapa. Wewe ushaoa, huyu ni mkeo sasa. Maana kuna watu na maswali ya ajabu, na maswali haya yakija hapa siyajibu. Kuna watu na maswali ya ajabu. Kwa hiyo haya sisi hatutaenda huko, lakini mimi nimekusudia tofautishe tu baina ya ndoa, taratibu za ndoa za ahlul jahiliya na taratibu za ndoa za Kiislamu. Uislamu una taratibu katika jambo la ndoa. Taratibu zake ni kama hivi tulivyotaja. Mtume alayhi salatu wasallam ameweka toka vile mwanzo, wakati tunafuatilia jambo mpaka mtu anaoa, kote kuna taratibu. Na hakuna jambo la kujipangia wewe tukutaka unavyotaka ufanye, la, kuna taratibu za Kiislamu. Mimi nadhani nisiendelee huko mbele, niishie hapa kwa vile muda pia umeenda na nisingependa kuzungumza sana. Wallahu a'la wa a'lam, naktafi bihadha. Ningependa nimkaribishe shekhe na pia tie taaliki kidogo, Shekhe Abu Raudha. Shekhe, karibu bwana.